Wewe director, mimi nalipa kwa cheki namba. Yaani mimi mtu akitaka pesa natoa kwa cheki namba. Benki M-Pesa pesa ndo maana yake ni milioni 50.
Milioni 50.
Yaani hapo ndo nilikuwa yani hela ndogo sana na demu mwenyewe nilikuwa yani sijamuelewa vizuri. Kwa hiyo milioni 50.
Freemason mnakula nyama za watu.
Ah, Freemason hatuli nyama za watu kabisa.
Freemason tunasikia mna hela lakini mnalala chini.
Pesa tunazo nyingi sana lakini haya maneno ya uzushi tu. Siri inajua mwenyewe.
Nasikia ili uwe Freemason lazima umuue mamako au babako.
Hapana, hamna kitu kama hicho. Ni maneno ya watu tu.
Okay, karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa Sunset TZ. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zako punde zinapokuwa zimetokea. Tupo na brother hapa ambaye tunataka tupige story mbili tatu kuhusu chama hiki ambacho siku za hivi karibuni kimekuwa kikitrend sana masikioni mwa watu. Brother, mambo vipi?
Kama niambie.
Fresh, tunaona umepoa.
Nimepoa kama hivi nilivyo. Yaani kwanza yani nimepoa tu, yani nimepoa kifedha, sijapoa kama nimepoa kama kupoa. No.
Okay, kabla ya utambulisho, tulikuona ukiwa makaburini, kuna vitu ambavyo unavifanya, vitu ambavyo havikueleweka ni nini. Labda unaweza ukatujulisha ni nini ambacho ulikuwa unakifanya makaburini?
Kwanza kabisa leo ni siku ambayo ya ibada yetu sisi katika chama chetu. Mimi kama mkuu wa Freemason, mkuu wa viongozi dunia nzima. Kwa hiyo leo nilikuwa kwenye ibada ya kafara zetu sisi ambazo binafsi ambazo huwa tunaabudu Lucifer. Kwa hiyo tukio kama hili ni siku mara chache sana kuona. Kwa hiyo sio kila muda ambao unaweza kuona tukio kama hili.
Kwa hiyo pale unataka utuambie kama pale makaburini kwamba wale ndio mliowatoa kafara mpaka mkapata hizo pesa?
Hamna kitu kama hicho, no. Hizo ni ibada, wale pale ni watu ambao waliokufa kimwili lakini kiroho tupo nao. Kwa hiyo mimi kama mimi kiroho huwa nazungumza na watu wote waliokufa. Kwa hiyo kama wasanii waliokufa kama kina Diamond, hapa nilikuwa mwenye kaburi la msanii. Wasanii waliokufa kama kina Steve Kanumba huwa nakuwa nao. Kwa hiyo huwa tunazungumza nao kupitia, kwa hiyo hapa ni kuzimu.
Oh, kwa hiyo unataka utuambie kwamba kwenye lile kaburi ambalo ulikuwa unafanya ibada zako wewe ni mmoja wa miongoni mwa wanachama wenu ambaye alikufa, kwa pale ulienda kufanya ibada zenu.
Ndio tulimuua kimwili kwa sababu ya masharti aliyokosea. Kwa hiyo kiroho tuko naye pamoja. Kwa hiyo sisi huwa tuna mbingu yetu, yani nasema hivi tuna imani yetu ambayo huwa tunakutana kuzungumza. Kwa hiyo huwa tukionana pale ndio huwa tunafanya mambo yetu pale.
Okay, labda tupe siri kidogo. Kwa mfano mtu akashindwa masharti au akakosea mambo yenu, nini ambacho kinatokea kwamba akifa kiroho anakuwa bado yupo? Je, kule anaishi maisha mazuri kama alioishi duniani, anaishi kwa mateso?
Inategemeana sababu sisi kwenye chama chetu kila mtu ambao tunampa kazi huwa tunagawa kazi. Kama mtu fulani anafanya kazi fulani, kila mtu ana majukumu yake. Kwa hiyo ukipewa jukumu, labda jukumu la kutafuta damu za wanyama fulani au jukumu la kutafuta spam za watu fulani, kwa hiyo inabidi ile jukumu ulifanyie kazi. Sasa endapo jukumu lile utatoa siri au utaenda kinyume, kwa hiyo kuna adhabu yako. Kwa hiyo hata huku unapokuja kuzimu huku kuna mambo yale ambayo duniani ambayo tulikupa ukayashindwa, huku utayafanya kama inavyotakiwa.
Okay, umesema kwamba damu au spamu, hapo umetuacha. Hivyo vitu labda damu vinatumikaje na vinahusikaje kwenye kwenu kupata mafanikio?
Sisi huwa tunatumia sana damu za wanyama na damu za watoto wachanga. Watoto wachanga wale ambao na watoto wachanga sisi ambao huwa wanazalishwa na chama chetu. Kama hivyo. Ina maana hawa watoto sisi tunapopata kuna watu hawa vijana tunatumia vijana ambao wanapiga swala la punyeto. Kwa hiyo huwa tunawatumia, kuna majini ambayo huwa tumeyaseti katika sehemu zote. Kwa hiyo tukisha seti vile vitu, kwa hiyo wanaopiga punyeto huwa wanazaa majini yetu huko. Kwa hiyo kama vile.
Okay, sawa. Labda tukianzia hapa, unamiliki utajiri kiasi gani?
Sasa hivi namiliki dola nyingi sana. Yaani nikisema nizungumzie hapa sasa nikazungumza. Ni pesa nyingi sana. Yaani hela nyingi.
Kumbe ni dola sio shilingi.
Sio shilingi. Shilingi za Kitanzania hizi? Hamna. Kama kitu kama hicho.
Na kwa nini ni dola na sio shilingi?
Ni dola sababu nimepanda grade. Ni tajiri wa dunia nzima. Yaani dunia nzima sasa hivi inanifahamu sababu mimi ni mmiliki. Niona hii pete nimekabidhiwa ni kama kiongozi mkubwa wa chama. Kwa hiyo hii pete inaashiria ni dunia nzima iko hapa kwenye mkono wangu. Kwa hiyo siwezi kuwa kama watu wengine ninavyoona.
Labda majirani, marafiki, ndugu wanakuchukuliaje?
Wanachukulia, kuna wengine wanachukulia vibaya, lakini kuna wengine wanaona kama vile, lakini mimi kibinadamu nikiwa kama hivi, kibinadamu kama mnavyonioji hivi, Hapa na binadamu. Kwa hiyo mtu hata akinichukulia vingine siwezi yani siwazingatie sana kwa sababu naona kama wote wako chini yangu maskini tu. Kwa hiyo siwezi yani hapo siwezi kwa upande wa dunia siwezi nikazungumzia sana. Nazungumzia sana kwenye upande wetu.
Kwa hiyo King Cobra, hela yako ya mwisho kumiliki, yani hela ya mwisho kumhonga demu ni kiasi gani?
Milioni 50.
Milioni 50.
Yaani hapo ndo nilikuwa yani hela ndogo sana na demu mwenyewe nilikuwa yani sijamuelewa vizuri. Kwa hiyo milioni 50 ndio kiwango kidogo zaidi.
Kwa hiyo milioni 50 ulimpa kwenye akaunti ya simu au ulimtumia kwenye akaunti ya benki au ulimpa cash?
Wewe director, mimi nalipa kwa cheki namba. Yaani mimi mtu akitaka pesa na natoa kwa cheki namba. Benki M-Pesa pesa ndo maana yake nini? Mimi mtu mzuri mdogo wangu. Nalipa pesa kwa cheki namba. Cheki namba. Kwa hiyo namwandikia tu cheki basi. Namkabidhi cheki. Aenda kutoa.
Unampa cheki, hautoi fake cheki kwamba akienda benki akakataliwa hii cheki yako sio?
No, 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 no. Waulize mademu zangu karibia 50 na sasa hivi hapa michepuko. Wote na hapa cheki. Muuliza anani cheki hizo ni fake au original.
Mademu unarudia kwamba ukishakuwa na dem fulani utamrudia, au kwa sababu una hela ukishamtumia tu unamwacha? Kwa sababu matajiri tumeshuhudia wengi mnafanya hivyo.
Inategemea na demu mwenyewe. Demu yani wengi huwa sirudii. Kwa hiyo naweza nikapita kwa wiki mademu hata 7, lakini kila siku na demu mpya. Kwa hiyo naamua mwenyewe. Ila mke wangu ndo namrudia biashara yote, sababu mke wangu huwa ndo siwezi kumwacha, mke wa ndoa. Ambao mke wa ndoa pete hii hapa, maagano tayari kwa chama chetu tushapewa.
Kwa hiyo na mara ya mwisho kucheki afya yako ilikuwa lini?
Sina namna kucheki hapa kwa sababu mimi muda wewe nikiamua niishi ninavyotaka naweza. Kwa hiyo niko fiti kwa sababu kama na pesa sina namna kucheki afya muda wote.
Na siku ukapima ukajikuta umeathirika utafanyaje?
Mimi ni mkuu wa chama mdogo wangu. Kwa hiyo siwezi nikawa mkuu wa chama bado nikawa tena nasumbuliwa na vitu shida ndogo ndogo. Ujue tafuta hela. Yaani ukimwi sijui ukimwi sijui magonjwa sijui gonolea. Kama huna hela ndo magonjwa. Kama una hela hamna ukimwi, hakuna ukimwi kwa matajiri kama sisi. Ushasikia tajiri hapa Bongo na ukimwi? Ushasikia Mo na ukimwi? Au ushasikia Bakhresa na ukimwi? Lakini wameki mademu wangapi? Tafuta hela tu. Yaani shida ni kwamba watu watafuta hela. Hakuna ugonjwa, hamna ukimwi Bongo. Bongo hamna ukimwi, ni umaskini wenu ndio unaowasumbua. Hakuna kitu kama hicho.
Ila King Cobra na wewe bwana, huo unaongea kama unajiamini. Alafu mbona unaongea kama yaani inabidi uongee bwana. Sasa wewe hela unatuonyesha hapa, lakini unavyoongea huko unakuwa nani? Sasa wewe unatumia TikTok kweli ndugu yangu? Ah bwana.
Ah, hapo huku mimi nilikuwa nimeshaanza kurekodi wewe labda.
Haujakata?
Ah, mimi sijakata.
Kwa hicho kipande hujakata?
Eh.
Haina shida, tuendelee, lakini unavyoedit ukikumbuke kuna nini. Ah, poa. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo King Cobra hapo sasa kwamba wewe una pesa nyingi na ndugu zako je, wana pesa kama hizo kwamba unasaidia ndugu?
Sisi kama chama kikundi tunaposaidia ndugu wote tunaangalia na aina ya mizimu ya ukoo. Yaani tunaangalia masharti ambayo tunapewa. Kwa hiyo unasaidia ndugu kwa oda. Kuna oda ambayo anatoka kama ndugu fulani nisaidie, inategemea na masharti. Kama endapo masharti yenu atayafuata ndio unasaidia. Lakini pia kuna ndugu ambao mimi nisema upande, kuna upande ambao mimi nasaidia. Nimejengea ndugu magorofa, ndugu wengi tu. Ila kuna baadhi mpaka leo ni maskini kwa sababu tu kuna damu zao huku hazitakiwi kabisa. Kwa hiyo ndugu nimejengea, kuna mdogo wangu nimemjengea gorofa yuko Dubai, mwingine brother wangu nimemjengea gorofa yuko na Marekani, mwingine nimemfungulia grocery nyingi tu. Wadau wangu na waajiri kwa vitu vingi sana ambavyo nafanyia watu.
Kwa kumbe kuna nyumba mpaka Dubai ambazo umewapa ndugu.
Ziko nyingi sana Dubai na nyumba nyingi mno.
Kule kwenye magorofa yale tunayoona kwamba kumbe kuna gorofa la King Cobra pale.
Hasa Dubai pale ule mji kuna Dubai, kuna ukifika hapa Dubai pale. Kuna mji mimi ambao na umiliki na nyumba karibia 85 ziko pale Dubai.
Labda King Cobra, kuna swali nataka nikuulize. Kwa nini vijana sasa hivi, yani wa umri wenu, mkimiliki pesa mnatukana sana watu? Yani ukiangalia wapo wengi mitandaoni wanatukana sana watu. Na wewe tumeona unawatoa kashfa kwa matajiri, kwa maskini. Kwa nini mnafanya hivyo yani?
Natokana kwa sababu maskini ni kama mbwa tu. Unajua maisha haya unaambiwa tafuta pesa. Kama pesa huna wewe ni mbwa kama mbwa zingine. Unashangaa hata mbwa anakudharau, kuku anakudharau, ng'ombe anakudharau. Kwa hiyo maskini wana maneno mengi sana. Kwa hiyo watafute pesa. Pesa zinatafutwa hazokotwi na mbinu nyingi zipo za kutafuta pesa. Watu huko watapeliwa, huko watapeliwa vikundi gani, sijui Freemason vikundi gani kule, wanatapeliwa, wanaokotwa okotwa. Maskini hawana maana. Yaani watafute pesa. Kwa hiyo tunatukana, tunakashifu kwa sababu tunaona wako chini yetu. Unajua mtu ambaye uko chini yako ni kama unapokanyaga sungusungu hivi chini. Kwa hiyo yaani iko chini yako tu. Kwa maskini yani ni kama sio mtu. Kwetu sisi sio mtu. Maskini kwetu sisi ni kama mnyama. Kwa hiyo haisabiki.
Kwa mfano labda nyinyi mkipewa hela, yani chama chenu, yani mkapewa madaraka ya kuongoza nchi, kuongoza serikali, mnaweza mkaua hadi maskini wote.
Hasa mbona hivi nchi yenyewe kuna sehemu, mbona hivi nchi tuna control. Ila kuna muda wetu utafika.
Kuna miaka ambayo mimi kama King Cobra hii nchi naimiliki mwenyewe dunia, sio nchi tu. The whole world itakuwa hapa kwenye mkono wangu. Ila sasa hivi maskini tunawacha sababu wako chini ya utawala binadamu wa kawaida, lakini iwe siku soon, sitaji siku ni siku gani dunia itakuwa chini yangu.
Okay, sawa. Labda tukiangalia, labda wewe katika mtoko wako huwa unatoka na kiasi cha shilingi ngapi? Labda unatoka out unaenda sehemu kula starehe, unatoka na shilingi ngapi?
Bilioni 200.
Bilioni?
200.
Kwenye hizo na nini hapa hapa Tanzania au ni sehemu tofauti na hii Tanzania?
Bata, yani unazungumzia kula bata sehemu au hizo hela spend.
Bata.
Bata. Siwezi kula bata Tanzania hii Bongo. Labda niamue tu mwenyewe kuwa siku labda nionyeshe uzalendo wangu ndio hizo hela spend hapa. Wewe unaenda kuspend Dubai kule nchi za nje.
Huoni kama unapeleka uchumi wetu nje?
Hapana. Hamna kitu kama hicho. Si ni dhiki tu. Masaa pekee dunia ni moja. Shida watu kuwekea na nchi fulani, nchi fulani, uchumi fulani ni dhiki tu. Watu hawana hela, ndio maana nasema ukienda huko si hela nini? Watu watafuta hela. Ndio naambia watu maskini watafuta pesa. Masala si nitakaa Bongo, wewe unakaa Bongo, Bongo unakaa mwenzewa Bongo unakaa Bongo fine. Unakaa Bongo sababu dhiki tu. Yaani shida watu dhiki, maana wanaokaa nchi zao.
Okay, sasa hizi upo Tanzania, ila mara ya mwisho kuwa nje ni lini?
Juzi.
Juzi. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Marekani.
Una watoto wa kizungu?
Wengi sana.
Kweli?
Karibia 10.
Kwa hiyo watoto wanakukubali au inakuwaje? Kwa sababu tunaambiwa kwamba watu wanaoenda majuu, yani wanaenda Marekani wapi, wanadharaulika sana, ngozi nyeusi inadharaulika. Kwako wewe ilipoje?
Mimi sijaona hicho kitu kwa sababu hata Liana mwenyewe mnamjua. Mwanae ni mwanangu mimi. Liana msanii mnamjua. Nimezaa na wasanii wengi sana huko nchi za nje. Mavideo mix wa kina Ommy Dimpoz hao nimetembea nao, nimezaa nao. Ndio maana sasa hivi mnasikia hivi sijui Ommy Dimpoz hana mtoto. Mwanae mimi yani mke wake yule si demu wake alikuwa anamiliki. Mimi nishatembea naye pale. Kwa hiyo mimi na watoto wengi sana nchi za nje. Wengi sana.
Kwa hiyo ukienda kule unapata heshima kama unayopata huku, au ukienda kule unakuwa mnyonge?
Pesa heshima. Yaani pesa ndio kila kitu tunaongea. Hakuna cha kuangalia rangi za kitu nini. Shida na pesa. Yaani shida na tajiri wa dunia na pesa. Mo mwenyewe hapa ingii ndani, Bakhresa ingii ndani na pesa chafu. Kwa hiyo nikiingia kule mimi naonekana kama mgeni rasmi. Hata nikiamua kwa rahisi kule na kwa rahisi tu.
Okay, ndugu mpenda mfuatiliaji, kama bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utatani on notification, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umetisha kinoma noma, pia umejihakikishia kupata update na habari zetu zinapokuwa zimetokea. Tunaendelea kupiga story na King Cobra, bilionea mdogo, naweza nikambatiza jina la Young Billionaire. Kwa bwana King Cobra, mimi nitaka nikubatize jina la Young Billionaire, unalikubali?
Mimi ni young billionaire mara 200. Yaani wewe batiza kwa sababu majina mengi mara Dangote. Mimi naambia wao wanaoniita mimi si Dangote, sijui Mo, wapumbavu wakubwa. Mimi usinifanishe na watu kama hao faranga faranga. Yaani mimi nipe heshima yangu. Mimi nisema King the World. Hapa ndo jina. Hata shangaa young millionaire, young kijana mdogo. Sema king in the world basi. Yaani in the world. Shangaa mtu anani ananiambia mimi Mo. Juzi nimekutana na nani hapa, nimekutana na Jux ananiambia mimi eti Mo. Nikamwambia acha upumbavu mdogo wangu. Mimi sio Mo, mimi naitwa King. Akae akijua hivyo.
Okay, sawa. Labda swali la mwisho, mmekuwa mkitutukana sana sisi maskini, kwa sababu siwezi nikawatoa maskini kwa sababu mimi mwenyewe nipo kwenye kundi la maskini. Sasa ile papu nimekuja mimi au amekuja mtu maskini akaja kukubali bwana, sawa, sisi tumekubali, sisi wanyonge, sisi wapumbavu, sisi hatuna kitu. Bwana, naomba unielekeze ulikopata hela. Unaweza ukatoa hiyo connection?
Natoa connection kwa mtu ambaye ana tayari na kwa mtu ambaye ana kitu maalum. Sababu sisi chama chetu cha Freemason kinaangalia vipaji maalum. Kwa hiyo hatuwezi tu tukaokota kijana from nowhere tu. Watu wengi wanaokotwa. Mtu unaenda Freemason huna kipaji chochote. Sisi chama chetu tunaangalia kitu, una kitu fulani na kuna baadhi ya vitu inabidi uvi afford ndio sisi tukuchukue. Kwa hiyo sio kitu rahisi kama unafikiria.
Kwa wengine wataendelea kubaki na umaskini wao.
Atabaki vile vile endapo kama hana kitu na hana nia na hana kitu na kuna unajua kwenye ubongo wa binadamu kipindi mtu anaumbwa kuna akili alikuwa nayo. Kama hatafungua akili na fahamu alionao hawezi kutoboa. Ila afungue kwanza akili hapo ndo atufuate sasa.
Okay, hivyo ndivyo tunavyokamilisha interview yetu na bwana King Cobra ambaye mimi nimembatiza Young Billionaire, lakini kalikataa jina hilo. Labda sasa cha mwisho unawaambia nini maskini ambao wanakutazama kupitia video hii? Wanazitamani sana kiwango ambacho cha pesa ulichokitaja unakimiliki ni kikubwa sana. Wanaokutazama maskini unawaambia nini?
Waendelee kuwa maskini. Kama watakuwa maskini wa roho, maskini wa akili. Kwanza wazindue akili zao. Wakizindua akili zao ndio mimi ndo nitawafikiria. Ila kama masikini wewe, kama ni masikini unanitazama, fungua akili yako, jitathmini. Uko sehemu gani? Changamka mjini hapa. Kama huwezi kuchangamka, imekula kwako. Kwa hiyo usiongee sana, fanya action. Yaani Maskini nawaambia wafanye wawe na action. Kitu kinaitwa action. Sisi tuna three things. Kuna funguo tatu. Funguo ya gari, funguo ya ofisi. Nyingine hiyo mtamalizia masikini wakubwa nyinyi ambao hamna hizo funguo. Kwa hiyo wajitafute sana.
Okay, hivi ndio hivyo alivyomaliza, lakini anasema maneno aliyoyasema sitaki kuyaongezea na kuaga mpaka video nyingine. Chao. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakisemwa mitaani kwamba nyinyi Freemason hamfai kabisa, Freemason mnatoa kafara za watu, Freemason mnakula nyama za watu. Wewe kama mwanachama huko unaweza ukalizungumziaje hizi tuhuma?
Kwanza, what do you mean about hizi mbombo zingine ambazo huwa zinazungumza maneno? Kwa sababu mimi ndo mkuu wa kiongozi na dunia yote nimeweka hapa. Kwa hiyo the way mnavyoongea naona kama naongea pumbavu. Yaani naona kama ni dhiki tu. Unajua maskini siku zote maskini hata fikra huwa anakuwa ya kimaskini. Watu wengi hawapanui akili zao, hawajui. Yaani kuna mtu umeumbwa una macho, una masikio, una miguu. Watu kuna kitu hawakijui katika maisha. Ndio maana nakwambia hivi, huwa anazungumza mwingine anaongea hivi, mwingine anazungumza hivi kwa sababu tu umaskini. Yaani ni umaskini wa watu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza mambo kuhusu yani mbombo zingine ambazo huwa zinaongea ongea kuhusu Freemason. Naona kama ni wapumbavu sana. Yaani naona kama vile ni maskini, hawana hela. Hawana hela, hawana maisha.
Wewe uliwahi kuoa?
Nimeoa wanawake karibia 38.
Hapo hapo tumeambiwa kwamba bwana wewe kila mwanamke ukimuoa anakufa, yani akikaa muda fulani anakufa, na watu waliotudokeza wamesema bwana unatoa kafara wake zako. Kuna ukweli wowote?
Mimi mke wangu kikweli nilikuwa na wanawake 38. Na katika hao wanawake 14 kimwili wamekufa. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo nyota zao ambazo mimi kuna majukumu ambayo mimi niwakabidhi walienda against. Kwa hiyo tukaona kama vile si vyema, tukawachukua na duniani nikaweka kwenye ulimwengu wetu. Kwa hiyo hawajafa bado, niko nao, na hao ambao wanaona watu hao hapa, hao ndo ambao wameweza masharti. Na wengine pia siwezi nikawataja.
Okay, sawa. Labda siku ya kwanza unapata hela nyingi sana baada ya kutoka kwenye hali ya kawaida. Labda utupitishe, wewe ulipitia kwenye hali ya umaskini au ulikuwa kidogo una hali ya hela ya kawaida?
Mimi sijai kuona maskini kwa sababu Freemason toka niko tumboni. Freemason inanitambua minane. Ndio maana kupewa hichi cheo, unajua dhamana hii tofauti na mtu ambaye anajiunga Freemason miaka hii. Mimi dhamana hii nimepewa toka niko tumboni. Kwa hiyo nilikuwa kwa hiyo hela nimiliki toka mdogo sana. Sijapitia ziki wala mimi sijui ziki. Kama mambo zingine mimi sijui ziki. Of course tu.
Kuna baadhi ya watu ambao wameishi na wewe, yani wamekuwa na wewe utotoni wenu mpaka mmefikia level hii ya kuwa mkubwa, wanadai kwamba wewe bwana toka ulivyokuwa mtoto mtoto ulikuwa na mambo ya kishirikina shirikina, ulikuwa na mambo ya kichawi chawi. Je, hili unaweza ukalizungumziaje?
Kwanza watu ambao hawajui mimi na miaka 60. Na mimi unavyoona King Cobra nimechukua mwili wa mtu mwingine. Kwa hiyo yule ambao waliokuwa naye mwenye sura kama hii hapa ni mtu mwingine. Kwa hiyo mimi ni mtu mwingine pia. Kwa hiyo nimechukua watu kama kwa staili kama hiyo.
Kwa hiyo wewe bwana unataka tuambie hapa ulipo una miaka 60?
Hapa na miaka 60 lakini nimevaa mwili wa mtu. Kwa hiyo huyu Chris ambao namjua sio huyu. Huyu ni King Cobra.
Wewe ni King Cobra.
King Cobra. Yule Chris ambao wanamjua tumemchukua yupo kwenye maa yetu. Kwa hiyo mimi nimevaa mwili wa mtu.
Kwa sababu wanadai kwamba ulikuwa na mambo ya kishirikina na nini, kwa hiyo wewe hilo unaweza ukalizungumziaje?
Sidhani kama akili zao zinawafaa kichwani. Kwa sababu labda kama sijui. Kwa sababu mimi sikumbuki, kwa sababu sikuwa mimi, ni mtu mwingine, sababu hakuna ushirikina ambao uliokuwepo.
Mademu huwa unaonga.
Pesa nyingi sana.
Kweli?
Mimi siongi demu. Mimi demu nikiamua niwe na nane naweza nikaa naye. Nikiamua niwe na Zuchu sasa hivi muda huu saa 2 sasa hivi asubuhi, saa 12 jioni hapa Zuchu nampigia simu. Muda huu yuko mjengoni. Kwa hiyo situmii nguvu nyingi sana.
Sawa, King Cobra una hela nyingi sana, lakini tukiangalia simu unayotumia ya kawaida. Kwa nini unatumia wakati tunajua watu wenye hela wanataka labda macho matatu, ma iPhone, lakini tukiangalia hapo unatumia Tecno, hili lipoje?
Hii simu ni ya kawaida kwa macho yenu tu. Hii simu ina vitu vingi sana. Kwa hiyo hamwezi mkavijua vitu vingine. Sometimes kuna maeneo mengine siwezi nikaenda na simu kubwa. Wataanza watu serikali, unajua tena hapa tuko chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nikienda watajua nachukua document. Lakini ndio maana kuna baadhi ya vitu inabidi niende kikawaida sana. Ili mimi najua vitu gani ambavyo navichukua.
Kitu gani unachokijali sana, yani katika pesa zako wewe, kitu gani ambacho unakijali sana? Kwa sababu tumeona wengine akipata pesa anaangalia simu kali, mwingine akipata pesa anaangalia gari. Wewe labda kitu gani ambacho huwa unakithamini sana kwamba ukiwa na pesa hicho lazima ukifanye?
Kwanza kabisa mimi nikiwa na pesa lazima nifanye, niseme kwamba Ni kuwa na ndege. Yaani kukaa angani tu. Kuna ndege yangu pia nimemiliki hivyo kule nchi za nje, iko Malaysia. Kwa hiyo tuko angani tu na familia yangu. Kwa hiyo nikiamua nikikaa angani siku wiki nzima ni fresh. Sina uchawi na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo wanamiliki vitu vya kawaida. Sina mimi ya maisha.
Okay, sawa. Ndugu mpenda mfuatiliaji ambaye unafuatilia channel hii kupitia Sunset TZ, nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe kabisa ili uwe wa kwanza kupata updates zinapotokea. Kwa hiyo King Cobra, unataka tuambie kwamba wewe mpaka saizi benki, akaunti yako benki zinasoma nini?
Pesa nyingi sana na akaunti karibia 30. Na akaunti zimefungulia watu wengi sana. Na mimi pia akaunti zangu ni 30. Na benki karibia zote. Kwa hiyo pesa ni nyingi mno. Yaani nikisema hapa sasa hivi serikali itanikamata. Kwa sababu niko kibedamu zaidi, lakini pesa nyingi sana. Ndio maana kuna mji na umiliki huko Dubai. Kuna nimejenga Dubai kule na maduka Dubai,